Leo ni Jumanne, lakini kwa Harmonize inaonekana kama vile ilikuwa ni weekend, Ijumaa hivi ama Jumamosi, Jumapili moja amazing, kwa sababu amechukua hii yachi, wa Marekani wanaita yari, au sio? Lakini sisi tunaitamka Kiswahili bwana, yachi. Hii huwa inatumiwa sana na watu, lakini inahitaji uwe na pesa zako, unaikodi, unakuwepo mwenyewe pale, kuna kila kitu, kuna jiko, kuna sehemu mnakaa kama kuna kupika, vinywaji, sehemu ya kula bata, kuenjoy na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa ameichukua Jumanne hii kwa ajili ya kula upepo wa bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam akiwa na mpenzi wake Brianna. Humo amesikiliza ngoma mbalimbali, ngoma zake, ngoma za wengine na vitu kama hivyo. Ameenjoy kweli kweli. Sasa kuna sehemu ambayo alikuwa anasikiliza wimbo ambao kiukweli sasa hivi unafanya vizuri sana, Utu wake Alikiba. Na katika kuelezea wimbo huo akasema hili ni ombi lake ama anatamani iwe hivyo. Akasema, someone tell the legend King Kiba he must sing at my engagement night this dope music. Kama ameweka hizo emoji akimaanisha kwamba mtu amwambie legend mfalme Alikiba kwamba anapaswa aimbe katika siku ambayo anamposa mpenziwe. Nani mwingine zaidi ya Brianna? Kwa hiyo anatamani siku hiyo huu muziki mzuri anauelezea hapa uburudishwe na mwenyewe Alikiba, wakati huo anamvisha pete mwanamke ampendaye. Hakuishia hapo, akaja kuongeza tena wakati hiyo ngoma ikiendelea kucheza, this one so pure music, akaweka hizo emoji, so deep in this one. Ukisikiliza hizo video utakuwa unasikia akifuatiliza Harmonize na inaonekana anaupenda sana wimbo huu, lakini ndio hivyo, tamanio lake ni kwamba siku ambayo anamvisha pete mwanamke ampendaye, basi angependa kuona kwamba katika burudani pale awepo mfalme King Kiba. Unadhani Ali anaweza kukubali kufanya hivyo? Hebu niambie katika sehemu ya comment.